Wakad taqaddama, hadithi tuliyopita ilikuwa nasema man ahdatha fi amrina hadha, yule ambaye atakayezua katika jambo letu hili la Uislamu ma laysa minhu, ambalo halimo, fahuwa raddun, hili litakuwa ni kurejeshwa. Wakad taqaddama, shekhe anaanza kwa kusema na kwa hakika kumeshatangulia, fa inna shari'ata kamilatun, hakika sheria imekamilika. La tahtaju ila muhdathati, haihitaji mambo ya uzushi tena. Huyu akaleta hili, huyu akaleta hili. Wa fi ihdathi albid'i, kwa hivyo swala zima la mtu akazua bid'a hiyo inakuwa ittihamu, ni kutuhumu. Ittihamu laha bin nuksan, kwamba unaituhumu sheria kwamba ina upungufu. Yaani mtu akizua bid'a, maana yake kile alichokizua kibilisani hali ni kwamba huyu anatuhumu kwamba kumbe sheria haikukamilika. Kama ingekuwa imekamilika, mbona hili halipo, mbona hili halipo? Kwa hiyo yeye anafanya kitu kwa ajili ya kuikamilisha sheria. Kwa hiyo anaituhumu binuksani, na upungufu wa adami kamali, na kwamba imekosa ukamilifu. Hili ndio jambo lililokuwa miongoni mwa mambo mabaya ya watu wa bid'a, ni hii kufanya istidraki, kutuhumu sheria. Kwa maana wameletewa mtume, ameishi mtume maisha aliyoishi kama ya wao, na mambo yamemtokezea kama yanavyowatokezea wao, lakini wao hawataki kuchukua wakaweka kigezo kutoka kwa mtume. Kwa mfano, mtume huyu alifiliwa huyu na watoto wake, wake zake, jamaa zake, kama wanavyofiliwa wao hao watu wa bid'a, lakini haikusimuliwa kwamba yeye alikaa siku ya tatu akasoma khitma au 40 au tahalulu, si tahalili au vitu gani, hauli na vinginevyo. Sasa hawa watu wa bid'a wanapokaa wakasoma khitma, maana yake wanatuhumu, kuituhumu sheria, kumbe kuna upungufu, jambo la hitma lilistahiki, lakini mbona halipo? Kwa hivyo wao wanaliongeza. Ndio hii maana yake, yani itihamu la, wanatuhumu kumbe palistahiki hapa baada ya siku ya tatu hasa palistahiki watu wakae kwa ajili ya kusoma Qur'ani na kumwombea dua maiti. Kwa hivyo mtume kila akichunguzwa, mbona hujaleta hili? Wao bilisani hali kwa wanatuhumu, itakuwa sheria hapa haikukamilika. Kwa hiyo wacha ngoja sisi tukamilishe, ndivyo wanavyofanya. Kwa hivyo hii watu wa bid'a wanafanya katika hali kama hii. Wakad marra kariban, na pamepita kwa sisi karibu tu, kaulu Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kauli Ibn Umar amesemaje? Kullu bid'atin dalalatun, kila bid'a ni upotevu. Wa in raaha an-nasu hasanatan, hata kama watu wataiona ni nzuri. Watu uoni wao mambo mengi wao huyaona mazuri tu, na wala usije ukatarajia wewe ukaambiwa hii ni bid'a ukaja ukaona kitu kibaya sana kwa akili yako. Hapana, haijawahi kuwa bid'a hata siku moja kitu kibaya, labda watu kuchinjana mapanga, labda watu sijui kuiba, hamna kitu kama hicho, watu wamezini. Hapana, lazima ukiambiwa bid'a ni kitu ambacho kinaambatana kuelekea kwa Allah, ndio bid'a. Kwa hivyo watu lazima watakiona kizuri tu. Watu wamekaa wenyewe wakagawana vijuzuu, wakasoma Qur'ani, hili ni jambo zuri ukiliangalia katika hali ya kawaida, lakini sasa ni bid'a, kwa hiyo ni upotevu huu. Kwa hiyo watu watauona ni mzuri, lakini katika sheria hili ni jambo la upotevu. Wamekaa wenyewe wakapamba sana maneno yao kwamba sisi tunasherehekea mwaka mpya wa Kiislamu, wakaweka mpaka holiday, kwa maana kuna siku ya kupumzika. Sasa wakapamba maneno mengi, sisi kwa sababu huu ni mwaka wetu tunahuisha ili watu wapate, hii ni shairi katika shairi za Uislamu. Kwa hiyo